Naitwa Mwalimu Oresto Godiwe, ni makamu mkuu wa shule ya Utalingolo Sekondari. Shule hii ilianza mwaka 2021 mwezi wa kwanza ikiwa na usajili wa S5444, lakini imesajiliwa kama kituo cha mitihani au namba ya mtihani S6111. Awali ya yote napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambazo amezifanya hapa shuleni, ikiwepo kuleta fedha kwa ajili ya majengo ya madarasa, maabara pamoja na mabweni ya wanafunzi. Kwa upande wa miundombinu, wakati tunaanza hapa tulikuwa na bweni moja, lakini hadi sasa tuna wings tatu, yani mabweni block tatu. Hii yote ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini wakati tunaanza shule hii hatukuwa na maabara, lakini hadi sasa Rais ameshaleta fedha na unaziona zipo maabara tatu zimeshakamilika, maabara ya fizikia, biolojia na chemistry. Na hizi maabara zimekamilika kwa maana kwamba zina vifaa, zipo complete. Lakini pia ameleta walimu. Shule hii haina upungufu wa walimu ukilinganisha na shule nyingine. Kwa mnaposema haina upungufu wa walimu, kwamba walimu wa masomo yote 9 wapo, ikiwepo masomo ya sayansi na masomo ya sanaa. Hii yote ni kazi nzuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan chini ya mawaziri wake na mbunge wake Deo Mwanyika, pamoja kushirikiana na mbunge na diwani wetu wa kata ya Utalingolo Erasto Mpete ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe.
Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo rais wangu, ndo rais wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee. Hey.
Zaidi ya hayo yote, Mheshimiwa Meya wa halmashauri mji Njombe amefanya kazi ambayo hajawahi kufanya na madiwani wengine wote katika halmashauri ya mji Njombe. Ameweza kuitengeneza barabara kama kipande cha kilomita 1 kutoka njia panda hadi hapo, kama mlivyoona, kama mlivyokuja, na kama mmeona imeshindiliwa vizuri kwa kiwango cha kifusi na imechongwa vizuri. Hii yote imefanya kila anayeingia huko, hata watoto wanavyoenda, wanavyorudi makwao, wanavyoingia na kurudi makwao, hawatapata shida yoyote ile. Unajua hapa ni zaidi ya kijiji. Kwa hiyo mheshimiwa diwani au meya wetu ameona kuna muhimu wa kuichonga barabara hii, mtoto anapoingia huku, yani asiwe anaenda kama kwenye kichochoro, aone anaenda kweli kwenye taasisi ya serikali. Ndio maana umeona hiyo barabara imekaa vizuri, na sisi tunampongeza pia kwa sababu anafanya kazi na sisi vizuri.
Kwa majina naitwa John Jekonia Ndulundu, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Utalingolo Sekondari. Mwaka 2021 namshukuru Mungu kuweza kufaulu kufaulia katika shule hii ya Utalingolo Sekondari. Kwa mara ya kwanza nilipofika hapa, mandhari ya shule haikuwa sio mazuri kwa sababu ukija kuangalia ndio shule inaanza. Sisi ndio waanzilishi wenyewe. Lakini ukija kuangalia hatukuweza kupata kulala bahati kwa kuweza kulala bwenini pale, lakini tuliweza kulala darasani kwa siku 3 kutokea kwa uhaba wa bweni. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Samia kupitia waziri kuweza kuhakikisha kwamba kukamilika mapema na hivyo tukaweza kuhamia mabwenini.
Nafika hapa mwaka 2021 ambapo miundombinu katika shule hii ilikuwa michache sana ukijaribu kulinganisha na miundombinu iliyopo kwa sasa. Wakati tunafika tulibahatika kuwa na madarasa mawili ambayo yalikuwa kamili pamoja na magome yalikuwa karibu matano, ambapo bado ilikuwa sehemu za miundombinu kwa maana ya madirisha pamoja na milango ilikuwa haijakamilika. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia mawaziri pamoja na madiwani kwa kushirikiana naye kikamilifu katika ujenzi na ukamilishaji wa shule hii, ambapo bado baadhi ya sehemu chache za miundombinu ambazo hazijakamilika ikiwemo nyumba ya walimu ambayo mpaka sasa bado inaendelea kukamilika kwa muda wa kama mwezi ujao tu inakuwa imeshakamilika. Lakini ningependa kuelezea pia kuhusu uwepo wa maabara, ambapo mara kwanza Vifaa vilikuwa vinajaribu kukopewa kutoka shule zingine ambapo zilikuwa zinaletwa hapa shuleni na kutuonyesha tu kama sample tukiwa madarasani. Pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuwa pamoja nasi bega kwa bega katika kuimarisha uwepo wa timu ya shule pamoja na vifaa vyote vya shuleni vinavyohitajika ikiwemo mipira pamoja na nyavu za kuchezea mpira.
Mimi naitwa Florian Fidelick Mwabena, ni mwananchi wa kata ya Utalingolo. Kimsingi Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa misaada ambayo ameitoa hususan kwenye kata yetu ya Utalingolo, ikiunganishwa na Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wetu Erasto Mpete. Kwa kweli kwa miaka mitatu iliyopita Mheshimiwa Erasto Mpete diwani wetu ametusaidia vitu vingi sana. Kwanza ametuunganisha barabara toka Njombe Nzenge mpaka kuelekea Ludewa kupitia Ihalula, Kisilo mpaka Lukondo. La pili, ametusaidia kuongeza madarasa shule ya sekondari Utalingolo ambayo shule ya sekondari ni ya wavulana. Na jingine ametusaidia kwa mwaka huu kufungua barabara toka mradi uliongoza ni barabara kuu, lakini yeye amejitahidi kufungua barabara ya kwenda sekondari na kuweka changarawe kokoto, imeshindiliwa vizuri kama barabara ya kupita magari, lakini ni ya kupita wanafunzi.
Naitwa Lydia Msigwa, natokea kata ya Utalingolo, kijiji cha Utalingolo. Kwanza kabisa nianze kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi zake zote anazoendelea kuzifanya. Pia namshukuru diwani wetu Erasto Mpete kwa kazi ambazo anaendelea kuzifanya hapo kwetu Utalingolo. Kwanza tunamshukuru sana sana sana, ametupigania, tumeweza kupata maji, pia kituo cha afya Iharura tunamshukuru sana. Pia tunamshukuru kwa kazi zote ambazo anaendelea kuzifanya hapo kwetu. Katupigania, tumepata shule yetu ya Utalingolo iko vizuri sana. Tunawakaribisha na watu wengine huko wenye watoto waje nao hapo kwetu.